Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaambia masahaba na akituambia sisi kuwa inna lirabbikum azza wa jalla fi ayami dahrikum nafahat fata'arradu laha la'alla ahadakum an tusibahu minha nafha la yashqa ba'daha abada. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna lirabbikum azza wa jalla fi ayami dahrikum nafahat, hakika kwa Mola wenu kuna fursa, kuna ataa, kuna zawadi, kuna hidaya katika haya masiku yenu mnayoishi kwenye maisha yenu. Inna lirabbikum azza wa jalla fi ayami dahrikum nafahat, hakika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo fursa kwenye haya maisha yenu, katika mzunguko wa maisha yenu ya siku zote. Fata'arradu laha, tafuteni hizo fursa, zitumieni hizo fursa, jitoweni na jionyesheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mnazihitaji hizo fursa. Kwa nini? La'alla ahadakum, kwa sababu huenda mmoja wenu antusibahu minha, anaweza akaipata fursa nafhatan moja tu. Baada ya kuipata fursa hiyo moja, la yashqa ba'daha abadan, hatuweza kupotoka tena. Mtume anatueleza kuwa katika haya masiku, Jumamosi, Jumapili mpaka Ijumaa, katika mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu, katika mwezi wa Shaabani, Ramadhani na miezi mengine, ndani yake zipo fursa ambazo hizo fursa Mtume anasema mmoja wenu atakapopata moja tu katika hizo fursa nyingi, basi hawezi kupotoka tena. Tunayo shida ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu huwa tunarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa, tunakaa sawa sawa katika masiku haya, na katika Shaabani wengine tunaongeza sunna mbalimbali kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bado panaonekana ipo shida. Shida iliyokuwepo baada ya kupita masiku hayo, mwanadamu yule yule ambaye alikuwa hazini anarudi kwenye zinaa. Mwanadamu yule yule ambaye alikuwa hali riba kajizuia, kaacha riba, anarudia tena riba. Mwanadamu huyu huyu ambaye kila jambo baya yeye aliliwacha ndani ya muda fulani, anarudi tena, anarudia shida ile ile. Sasa Mtume anatupa wazi kuwa tumieni vizuri hizi fursa. Tuko katika mwezi wa Shaaban, tutumie hizi fursa kwa nia njema ndani ya moyo wako. Isiwe unatia nia basi Ramadhani hii nitafunga simu zangu, nitaacha utaratibu wangu mbovu wote, nitaacha kwenda klabu, nitaacha kwenda sehemu sehemu. Huwezi kupata hii nafha, hii fursa anaizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tia nia hivi sasa, nabadilika hivi sasa katika masiku haya na hayo masiku yanayokuja, utaweza kupata hiyo fursa, kwa sababu kama utakuwa umepata fursa hiyo hutopotea tena. Kipimo kizuri, imefika Ramadhani umefanya mambo mema, imefika Shaabani umefanya mema, lakini baada ya kuisha muda huo ukarudi kwenye mambo yako, ni dalili tosha hujapata hicho kitu kinachoitwa nafha. Na wanachuoni wametusaidia wakisema nafha ni kitu kinachoitwa al-ata. Al-ata ni kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho Mwenyezi Mungu anakitoa. Na wakasema kuna farq, kuna tofauti kati ya khair, neno khairi, wal ata na ata. Wakasema khairi kawaida ni kile kitu ambacho ukikifanya wewe mwenyewe kwa kukishika ama kwa kukitekeleza, jibu likatokea. Mfano, mtu akaamua kula, baada ya kula maana yake atakuwa anatengeneza afya yake.
Katika kile chakula kutatokea na vitamin kadhaa ama vitamin fulani, itakuwa amekaa sawa sawa. Ile inaitwa khair. Yaani kitu chochote ambacho unakifanya kinatoa matokeo, unafanya wewe mwenyewe inakuja matokeo, hiyo inaitwa khair. Lakini ataa ambayo hiyo nafha ambayo anayekusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na tena akiitoa anaipeleka moja kwa moja katika moyo wako. Kwa hiyo ukikaa sawa sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatiririsha hiyo nafha yake na wewe utakuwa ni katika waja wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analieleza hilo katika Qur'ani sehemu tofauti tofauti. Ndani ya Suratul Fath Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeteremsha utulivu katika nyoyo za waumini. Na katika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu mara kwa mara ukamtaja Mwenyezi Mungu nyoyo zinatulizana. Na katika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu katika Suratul Fath anasema laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia waumini pale walipofunga mkataba na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, Mwenyezi Mungu akajua ndani ya nyoyo zao wanakusudia nini. Faanzala sakinata alaihim, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu. Wangapi tumewaona wana kila kitu lakini bado hawajatulizana, kwa sababu hawajapata hicho kitu kinachoitwa ataa. Ukipata ataa ama ukipata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika umefanikiwa. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza sana katika haya masiku tuliyokuwa nayo, muda wowote mtaje Mwenyezi Mungu, fanya kheri, fanya kila jambo lililokuwa zuri, huenda ukapata hiyo nafa. Mtume anasema la'alla ahadakum, huenda mmoja wenu akipata hiyo amtusibahu minha nafha, akapata hata fursa moja tu au akapata ataa moja tu, hidaya moja tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yashqa ba'daha abada, hawezi kupotea tena. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata fursa hizi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arda an ashabi ajma'in, khasatan amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib. اللهم ارض عن أصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله.